Huyu ni mgombea wa makamu mwenyekiti John Heche anaingia katika ukumbi huu. Mheshimiwa Heche, kwa salamu za awali hongera sana.
Asante.
Unawaambia nini Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanategemea mtaibuka kidedea na ndicho ambacho mpaka sasa kinaonekana?
Kwanza tunataka tuwashukuru wanachama wetu. Wameifundisha nchi kwamba mambo ambayo tumekuwa tukizungumza ndio tunayaishi. Nataka nimpongeze kwa dhati kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe. Ameongoza chama hiki kwa muda mrefu sana. Hakujaribu kugeuza kitu chochote ili matokeo ya mfeve. Ni watu wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Mwenyekiti, ninakushukuru na Mungu akubariki sana. Tutaendelea kumtumia. Nchi yetu hii imepata matatizo makubwa kwa sababu wananchi hawana kauli. Kauli za wananchi zinatokana na kura. Leo kama wananchi wangekuwa na nguvu kama Chadema inavyofanya hivi, watu wangeheshimu wananchi. Sasa leo Chadema imeonesha mfano kwa Tanzania na kwa dunia. Uchaguzi unaweza kuwa huru na haki, uko televised, na watu watoke washikane mikono. Baada ya muda mfupi viongozi wetu watashikana mkono, watakabidhiana madaraka na tunaanza mwanzo mpya, mwanzo wa kujenga chama chetu, kurudisha morali na mwanzo wa kujenga nchi yetu bila mzaha. Tunataka tuwaambie walioko madarakani kwamba hatutakuwa na mzaha kwenye haki za wananchi, na sisi ni watu ambao tukisema jambo tunamaanisha. Tunataka Watanzania watuunge mkono. Tunawaomba wanachama waliovunjika moyo huko nyuma warudi kwenye chama, wajenge chama chao. Mabadiliko yako karibu sana. Asanteni sana kwa sasa. Mungu awabariki sana. Na washukuru wajumbe na washukuru wa Tanzania.
Neno lako lipi kwa mpinzani wako?
I don't know, tutaendelea kufanya naye kazi kwa sababu sisi ni watu wa demokrasia na yeye naamini ni mtu wa demokrasia. Wanachama wamezungumza, hamna namna tena.
Asante sana, kutakia mkutano mwema.
Thank you.